Good morning. Karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 2020. Tunaelekea kumaliza mwezi wa tatu na kukaribisha mwezi wa nne. Mimi naitwa Bakari Chijumba na hii ni Ayo TV. Kabla sijaanza kukusomea zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti hapa nyumbani Tanzania, nikupitishe japo kwa chache kwenye zile update za corona. Tunafahamu janga la corona linazidi kushika kasi kila kunapokucha, na ndio janga ambalo tuko nalo kwa sasa. Kwa tuna kila sababu ya kulipa kipaumbele ili watu waweze kujua takwimu na hali jinsi ambavyo inaendelea Afrika Mashariki, duniani kote kwa ujumla, pia pamoja na Tanzania. Tukianzia Afrika Mashariki, mpaka sasa Tanzania tuna wagonjwa 13 ambao wamethibitika kuwa na virusi vya corona, huku mgonjwa mmoja akipona kabisa, Isabella anajiandaa tu kurudi nyumbani. Lakini ndugu zetu wa Uganda pale hali si nzuri sana, idadi imeongezeka sasa, wamefikia wagonjwa 30 hadi jana usiku. Lakini kwa upande wa Kenya pia nako idadi imeongezeka, wamefikia watu 38 Kenya. Lakini Rwanda wako 60, Burundi wao bado hakuna kisa chochote kilichoripotiwa. Sudani Kusini pia nako hakuna kisa chochote ambacho kimeripotiwa. Hiyo ni kwa Afrika Mashariki. Lakini duniani kote mpaka sasa vifo vimefikia 30,934 duniani kote, 30,934. Lakini wagonjwa kwa ulimwengu mzima, kwa maana dunia nzima, wagonjwa wako 663,875. Waliopona dunia nzima ni 147,673. Lakini nchi tano ambazo mpaka sasa zinaongoza kwa idadi ya wagonjwa, lakini pia nchi tano zinazoongoza kwa idadi ya vifo, naomba nikupitishe kwa haraka haraka hapa. Marekani mpaka sasa bado iko juu pale kwa idadi ya vifo ya wagonjwa. Idadi ya wagonjwa Marekani imefikia 124,471 na inafuatiwa na Italia ambao wao na wagonjwa 92,472. China ina wagonjwa 81,439, wanafuatiwa na Hispania na wagonjwa 73,235 na Ujerumani ikiwa na wagonjwa 58,825. Ufaransa inafunga hapa kwa upande wa zile nchi sita zenye wagonjwa wengi. Ufaransa ina wagonjwa 37,575. Japo kidogo nikwambie Iran pia na wagonjwa 35,408. Lakini kwa upande wa vifo mpaka sasa Italia inaongoza, iko juu pale, inaongoza kwa idadi ya vifo. Italia kuna vifo 10,023 mpaka sasa, 10,000 alafu na 23. Lakini baada ya Italia wanafuatiwa na Hispania, wao na vifo 5,982. Unaweza kuona gap iliyokuwepo kati ya Italia na Hispania. Italia 10,000, wa pili anayefuata ni Hispania ambao wana 5,932. Halafu China wao bado idadi haijaongezeka sana ya vifo, wameendelea ku maintain na kudhibiti virusi kuenea, virusi maambukizi yamepungua na hata vifo pia vinapungua. Sasa China wao na 3,300 idadi ya vifo ambavyo vifo mpaka sasa, huku Iran wana vifo 2517 pamoja na ora hapa ambao kidogo wako juu juu ni Marekani, nao wamefikia 2227 idadi ya vifo mpaka sasa Marekani 2227, lakini Ufaransa wana 2314, Iran wana 2517, Marekani wana 2227, alafu China wana vifo 3300, huku Hispania wakiwa na vifo 5982 na Italia wana vifo 10,023. Unaweza kuona jinsi ambavyo hali ilivyo. Naomba nikupitishe sasa kwenye hizi habari ambazo zimeandikwa na magazeti. Tuanzie na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Anaandika ibada ya Pasaka sasa shakani ni kwa sababu ya hofu ya corona. Teki watoa waraka, rais wake afunguka, Zanzibar watangaza mgonjwa mwingine. Operesheni maalum ya wezi wa magari ya NASA 128, madiwani CCM Iringa walivyomng'oa meya, yeye adai bado ni meya. Wachezaji EPL kukatwa bilioni 252 kusaidia klabu ndogo. Upande wa nyuma unaandika Simba kukutana kusuka mipango, corona yamfungisha ndoa ya kimya kimya mshambuliaji Azam, kina Mtanzania akutwa na corona. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, tuko nalo pia, nao wanaandika corona sasa yamuokoa Membe, CCM, NEC yapasuka vigogo Wahaha. Naibu waziri akero bajeti ya upimaji ardhi, corona yafunga kiwanda cha kondom. Msingia maduka yasiyokuwa na sabuni za kinga ya corona. Meya Iringa ang'olewa kwa staili ya Mwita Dar es Salaam. Wadau watoa bilioni 1185 kuikabili corona. ACT Wazalendo yaionya CCM uchaguzi mkuu, na maofisa wa ustawi wa jamii wapewa majukumu. Shija atoa ya moyoni kilichomtoa Yanga. Huku nyuma anaandika Shija atoa ya moyoni kilichomtoa Yanga. Msuva afunguka kubuma, lakini hatimaye financial fair play kutua Bongo. Upande mbele kama inavyoonekana, au upande wa nyuma hapo anaandika Davido asimulia corona alipopata mkewe. Lakini Mwananchi wanasema kanisa Katoliki latoa mwongozo wa Pasaka ni jinsi ya kuendesha ibada za sikukuu kuepuka maambukizi ya corona. Lazuia taratibu kadhaa za kawaida katika ibada za maadhimisho hayo. Waziri kiongozi wa kwanza Zanzibar afariki dunia. Tahadhari wizi wa magari vipuri majumbani. Lakini kitabu cha Lowassa Chadema chafungwa rasmi. Upande wa nyuma anaandika mchezaji chipukizi Mtanzania ambukizwa corona Uingereza. Kagere Chama wapewa siku mbili kutoa Dar es Salaam sababu TPLB kutembelea klabu zimeandikwa hapa upande wa mbele wanaonekana, na ule upande wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Tuko gazeti la Mzalendo anaandika mabilionea mamalishe wachangia fedha vita vya corona. Meya Chadema Iringa ang'olewa ni kutokana na tuhuma za ufisadi za matumizi mabaya ya mali za ofisi. Mgonjwa mwingine wa tatu apatikana Zanzibar. Corona ilivyoitikisa vigogo wa dunia. Upande wa nyuma anaandika Gambo muumini waibuka na Yanga. Idadi ya mabao nyota huyo aliyofunga msimu uliopita wa ligi kuu bara imewekwa hapa. Kagere haipa mchongo Simba CAG yaungwa mkono. Upande wa mbele na una upande wa nyuma kuna gazeti ya Mwanaspoti wanaandika mastaa Simba waitwa ghafla Dar es Salaam, Chama Luis kupigwa karantini, Kagere azuiwa. Yanga kocha mpya Yanga kutua na maswaika wawili, Kevin Yondani anza kuaga. Chirwa Chilunda apelekwa Simba. Upande wa nyuma anaandika pigwa za uso Baka mzidi ujanja Lampard kwa striker wa kibabe. Upande wa mbele na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti tukamilisha zile habari ambazo tulikuwa nazo asubuhi hii. Angalia hapa takwimu, bado hali imebaki vile vile kama nilivyokupitisha. Vifo 30,934 duniani kote, idadi ya wagonjwa ni 663,875 duniani kote, waliopona ni 147,673 duniani kote. Huku upande wa Marekani bado idadi imebaki vile, wameendelea kukaa juu pale na idadi ya wagonjwa ni 124,471. Marekani idadi ya vifo ni 2227. Italia idadi ya wagonjwa ni 92,472, idadi ya vifo imefikia 10,023. China idadi ya wagonjwa ni 81,439, idadi ya vifo 3,300. Hispania idadi ya wagonjwa 75,235, vifo 5,982. Nikutakia weekend njema.